بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid تأليف الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika darsa iliyopita babu fadli at-tauhid wama yukaffiru min adh-dhunub. Kusoma maelezo ya dalili ya kwanza katika mlango huu, na leo biidhnillah taala tutasonga mbele katika dalili inayofuata ambayo ni hadithi adhimu, hadithi ya sahaba Ubadah ibn as-Samit radhiyallahu anhu wa ardhah. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. أخرجاه. عبادة بن الصامت رضي الله عنه وأرضاه هو عبادة ابن الصامت ابن قيس الأنصار الخزرجي، أحد النقباء، بدري مشهور رضي الله عنه وأرضاه. عبادة ابن صامت ابن قيس الأنصار الخزرجي ni mmoja katika masahaba wa Kiansar waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa bai'a, na Mtume sallallahu katika wale aliowachagua kumwakilisha Madina, na yeye ni mmoja wao. Tufiya sanata 34 min alhijra walahu 72 sana. Alifariki huyo sahaba mwaka wa 34 baada ya hijra akiwa na umri wa miaka 72. Qawluhu shahida an la ilaha illa Allah, ay takallama bihadhihi alkalimati. Maana ya shahida an la ilaha illa Allah bimaana akatamka hii kalima la ilaha illa Allah arifan limaanaha, lakini awe atamka akiwa yufahamu maana yake. لأن الله تعالى يقول فاعلم أنه لا إله إلا الله. العلم lazima muislamu awe atafahamu maana ya la ilaha illa Allah, amilan bimuqtadaha, Aitendee kazi la ilaha illa Allah, si kuitamka na kuifahamu peke yake, ni lazima aitendee kazi. Bimaana la ilaha illa Allah ya kuelekeza Muislamu kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kujiepusha na shirki aina zote, amilan bimuqtadaha dhahiran wa batinan, aitendee kazi kwa dhahiri yake na ndani ya moyo wake. La ilaha illa Allah ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kwa hivyo Allah peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki, vyote vilivyobakia viabudiwa kwa batil. Wahdahu halun muakkidun lilithbati. Wahdahu ni hali, na hii yatilia mkazo kuthibitisha. Bimaana wahdahu muakkidun li illa Allah, la ilaha illa Allah. Ndani ya hii kalima muna kukanusha na kuthibitisha. Tusema la ilaha, tukisimamia hapa ni kuwa hatujamtoa yoyote anayeabudiwa, kuwa wote si miungu. Lakini tukisema illa Allah tuthibitisha sifa ya uungu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa ukisema wahdahu ni kuwa wazidi kutia mkazo katika ithbat ambayo ni illa Allah. La sharika lahu ta'kidun linnafi. La ilaha, huku katilia mkazo na kusema la sharika lahu, bimaana katika kule kukanusha sifa ya uungu kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa wazidi kutilia mkazo. Ta'kid baada ta'kid, na hii yatuonyesha ahamiyat at-tauhid. Wa anna Muhammadan ay wa shahida anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam abduhu mamlukuhu wa abiduhu, akashuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna yeyote katika mitume na malaika anayefanya kibri eti kutojiita kuwa yeye ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lan yastankifa al-masih ibn Maryam, yani al-masih ambaye wao wamuita ni Mungu manasara, hawezi kufanya kibra an yakuna abdan lillah, kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasuluhu ay mursiluhu bi shari'atihi, na ni mjumbe aliyetumilizwa na sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Isa ay wa shahida anna Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Khilafan lima ya'taqiduhu an-nasara annahu Allah au ibn Allah au thalithu thalatha, kinyume na wanavyoitakidi manasara. Manasara wamekhtalifiana, wengine wakasema yeye ndiye Allah, wengine wakasema ni mtoto wa Allah, wengine wakaamini utatu kuwa yeye ni sehemu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na'udhu billah min ad-dhalal. Wa kalimatuhu ay annahu khalaqahu bikalimatin wa hiya qawluhu kun. Na Isa alayhi salatu wassalam ni neno lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana Allah amemuumba kwa neno kun, kuwa, akawa. Qala Allah ta'ala inna mathala Isa 'inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, subhanahu wa ta'ala. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ay arsala biha Jibril ilayha فنفخ فيها من روحه المخلوقة بإذن الله عز وجل. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril akapuliza kwa Maryam alayha salam ile roho aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala ya Isa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ruhun minhu, ay minhu khalqan wa ijadan, bimaana Isa ni roho aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala kama roho yoyote nyingine. Kaqaulihi ta'ala wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu, ay khalqan wa ijadan. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam ni roho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini basi ameinasibisha kwa dhati yake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala? Takriman li Isa alayhi salatu wassalam, ka qawli Allah ta'ala naqata Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ngamia wa Allah, takriman, kumkirimu yule mnyama kwa sababu alitumilizwa kuwa ni muujiza. Taqulu baitullah takriman lilkaaba, وهكذا عيسى عليه الصلاة والسلام روح منه سبحانه وتعالى. قال وقوله والجنة حق والنار حق، أي شهد أن الجنة والنار اللتين أخبر الله عنهما في كتابه ثابتتان لا شك فيهما. Na akaitakidi kuwa pepo na moto, vitu hivi viwili ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevieleza katika kitabu chake kuwa ni thabit, ni kweli, asiwe na shaka na hilo. Adkhalahu Allahu aljanna, jawabu ash-shart as-sabiq min qawli man shahida ila akhiri. Hii ndio jawabu ya sharti, mwenye kushuhudia haya yote jawabu lake adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Ala ma kana min al-amal, yahtamilu ma'nayn. Hapa kuna ihtimal ya maana mbili. Al-awwal, adkhalahu Allahu al-jannata wa in kana muqassiran wa lahu dhunub. Maana ya kwanza ni kuwa, au ihtimali ya kwanza ni kuwa Allah atamuingiza peponi mja anayeshuhudia haya tuliyoyataja katika hii hadithi, hata akiwa na upungufu katika amali, hata akawa na madhambi. لأن الموحد لا بد له من دخول الجنة, kwa sababu mtu wa tauhid ni lazima ataingia peponi. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa. Athani, ihtimali ya pili, adkhalahu Allahu aljannata وتكون منزلته فيها على حسب عمله, kwa Allah atamuingiza peponi na daraja yake katika ile pepo italingana na amali zake alizozifanya hapa duniani. Ikiwa alifanya amali nyingi nzuri, basi daraja yake itakuja juu zaidi. Walikullin darajat mimma amilu, watu hawatakuwa sawa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atapewa kulingana na daraja ya amal alizozifanya. قوله أخرجاه أي روى هذا الحديث البخاري ومسلم في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب بعد القرآن. حديثه imepokelewa na Bukhari na Muslim Katika sahihi zao mbili, vitabu ambavyo ndivyo sahihi zaidi katika vitabu baada ya Qur'an. المعنى الإجمالي للحديث. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: المعنى الإجمالي للحديث أن الرسول صلى الله عليه وسلم يخبرنا مبينا لنا فضل التوحيد وشرفه. Mtume صلى الله عليه وسلم atukhabarisha katika kubainisha fadla ya tauhid na utukufu wake. أن من نطق بالشهادتين عارفا لمعناهما عاملا بمقتضاهما ظاهرا وباطنا وتجنب الإفراط والتفريط في حق النبيين الكريمين عيسى ومحمد عليهما الصلاة والسلام، فأقر لهما بالرسالة وعبوديتهما لله، وأنه ليس لهما شيء من خصائص الربوبية. Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza katika hii hadithi kuwa mwenye kutamka shahada mbili akiwa aelewa maana yake tena azitendea kazi kwa dhahiri yake na ndani ya moyo wake, akajiepusha kutupa mipaka au kususua, kushuka chini katika haki ya mitume hao wawili watukufu Isa alayhi salatu wassalam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa atakiri kuwa ni mitume wa Allah na kuwa ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawana chochote katika yale yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayqana bil jannati wan nar, na akawa na yaqini kuwepo kwa pepo na moto. Anna ma'alahu ila aljannati wa in sadara minhu ma'asin duna shirk. Mwisho wake mtu kama huyu aliye na itikadi nzuri kama hii ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwa na maasi ambayo ni chini ya nini? Ya shirki. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi bayanan lifadli at-tauhid wa annahu sababun lidukhuli aljannati wa takfiru adh-dhunub. Munasaba hii hadithi kutajwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake mnakubainisha fadhila ya tauhid na kuwa ni sababu ya kuingia peponi na kusamehewa madhambi. Na hii tauhid ambayo ni sababu ya mtu kuingia peponi na kusamehewa madhambi, katika adilla ambazo zaonyesha jambo hilo na fadhila hiyo ni hii hadithi tuliyosoma aliyoitaja katika mlango huu. Ma yustafadu min alhadith: awala, fadlu at-tauhid wa anna Allah, عندكم مضبوط بالضمة والصحيح وأن الله، لفظ الجلالة اسمه إن منصوب. فضل التوحيد وأن الله يكفر به الذنوب. فضل يا توحيد نكوى الله سبحانه وتعالى huwasamehe watu madhambi kwa sababu ya tauhid. Maonaje jambo ambalo lina fadhila kubwa kama hili? Kwa nini Muislamu asijishughulishe sana nalo? Na tuona fadhila yake kubwa, namna mtu anavyosamehewa madhambi yake. Ya ibn Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfira. Ukaja mfano wa hii ardhi umeijaza madhambi. Wajua, ukiambiwa maneno kama haya pengine wafikiria kile unachokiona kwenye macho. Qurab al-ardh ma hu Mombasa bas, qurab al-ardh ad-dunya kullaha, hii dunia yote iwe imejaa madhambi, khataya.
Thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Subhanahu wa ta'ala. وهذا من فضل التوحيد. فالحمد لله على نعمة الإسلام والسنة. ثانيا سعة فضل الله وإحسانه سبحانه وتعالى. Ukunjufu wa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na wema wake. Wama kana ata'u rabbika mahdhura. Allah subhanahu wa ta'ala yutoa. Waqra in shi'ta qawla Allah ta'ala عن نبيه سليمان عليه الصلاة والسلام لما قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. Angalia Nabii Allah Suleiman amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, arafa alayhi salatu wassalam maana ism al-Wahhab subhanahu wa ta'ala. Suleiman amuomba Allah na kusema rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ewe Mola wangu nisamehe madhambi yangu na unipe ufalme ambao hakutakuja mfalme baada yangu kama ufalme nitakaokuwa nao mimi. Na nyote mwafahamu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Suleiman, hapata tokea mfano wake. Yatosheleza wahushira li Suleimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayr, hadha yakfik. Ikiwa jeshi lake muna watu, muna na majini na ndege, nani leo ambaye aweza kupeleka ndege hawa wanaoruka anavyotaka yeye? Nani? Eti ndege ya kusikilize wewe? Nani ambaye aweza kuleta katika jeshi lake eti ana majini wapigana pamoja naye na kumsaidia? Hakuna. Huo mfano mmoja tu. Wama a'tahu Allah subhanahu wa ta'ala kathir, mengi amempa subhanahu wa ta'ala. ففضل الله واسع. ثالثا وجوب تجنب الإفراط والتفريط، واجب وكجيبوشا na ususuwavu na kupita mipaka fi haqi al-anbiya was-salihin, kwa mitume na watu wema, wapendwe waheshimiwe, lakini watu wasiwanyanyue katika daraja ambayo sio yao. Fala najhadu fadlahum wala naghlu fihim fanasrifu lahum أو ولا نغلو فيهم فنصرف لهم شيئا من العبادة. Tusikatae na kukanusha fadhila za mitume na watu wema, lakini pia tusifanye ghulu ikawa tuwapelekea sehemu katika ibada, kama yafalu baadhi aljuhali wadhullal مثل اليهود والنصارى. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. كما walivyofanya baadhi ya wajinga. Mayahudi wasema kuwa Uzair ni mtoto wa Allah, na manasara wasema al-Masih ibn Allah, yani Isa ni mtoto wa Allah. Ghulu na kupita mipaka. قال الله لهم يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم, sifanye ghulu katika dini yako, katika dini yenu mkapita mipaka, haijuzu. Na la shangaza, subhanallah, tarehe 25 ya mwezi huu wa Disemba ambao tuko leo tarehe 19, kesho kutwa tu, la kushangaza, Manasara watasherehekea kuzaliwa kwa Mungu wao wanavyoitakidi wao, kuwa leo amezaliwa Mungu ama amezaliwa mwana wa Mungu. Hivi ndivyo wanavyosema. Na utapata Waislamu wakisherehekea jambo kama hili ovu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات Yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Mbingu zataka kuchanika chanika na ardhi na majabali kupasuka kwa sababu ya wao kudai kuwa Allah ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja wala haimpasi kuwa na mtoto. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, walioko mbinguni na ardhini wote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo utapata kwa mfano nchi fulani ya Kiislamu ndiyo imevunja rekodi katika mti mkubwa kabisa wa Krismasi, ili iwekwe kwenye Guinness Book of World Records kuwa hawa ndio wana mti mkubwa wa ghali kabisa wa Krismasi. Alafu baadhi ya nchi za Kiislamu wanaonunua zile bidhaa za Krismasi wengi zaidi ni Waislamu kuliko Manasara. Subhanallah, aina dhahabat al-uqul? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kama qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ayuha alladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yako wazi kabisa. La tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya, msiwachukulie ndio vipenzi vyenu Mayahudi na Manasara. Kisha leo utawapata watu wazungumza kuhusu Masjid al-Aqsa, na yeye ndiye wa kwanza kuwaiga hao hao wanaowadhulumu Waislamu msikiti kama ule. Tuanze na watoto wetu, kila mmoja atizame watoto wake, atakuta kuwa wamenyoa kama Myahudi fulani ama Mnasara fulani. Kisha tukae tupige kelele, wapiga kelele na watu ambao wewe wafurahia. Wallahi, tusipoamka mwanzo tukajitengeza nafsi zetu, hakuna mabadiliko yoyote yatakayofanyika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wafanyi biashara wa Kiislamu leo ndio wa kwanza kupamba maduka yao kuonyesha kuwa Idi hii imefika ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu ama mtoto wa Mungu, ndio waweka zawadi, wafanyikazi watapewa bonus. Idi yako hii Idi kufur, sallallahu alaihi. Wasema kuwa ni siku ambayo wulida Allah subhanahu wa ta'ala, na'udhu billah ta'ala Allah amma yaquluna 'uluwan kabira. Hadha min al-kufr. Kwa watu wajiepushe na mambo kama haya, Waislamu wajiweke mbali na mambo kama haya. Kama vile wao pia hata siku moja haitofika Eid al-Adha wa tara an-nasrani yashtari dhabiha. Ushamuona mnasara amenunua, eti amenunua kichinjo, enda kuchinja kwa ajili ya Eid al-Adha, ama aenda uwanjani na yeye kuswali na wewe, kavaa kanzu nzuri, enda kuswali pia. Hamna kitu kama hicho. Kwa nini sisi ndio wale tuingia katika hadithi la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dhabbin la dakhaltumuh, wakiingia tundu la murukenge na nyinyi mwafuata tu, fuateni tu. Hakuna khairi katika kuwafuata watu, wallahi hawana tarehe. Hebu waulize wewe Mayahudi na Manasara, munalipi katika tarehe la kutueleza? Utakuta nyuma kulikuwa na muuaji fulani, kulikuwa na jambazi fulani, kulikuwa na mwivi fulani. Amma nahnu fa'indana an-nabi sallallahu alayhi wasallam, عندنا الصحابة, عندنا التابعين, نحن قوم لنا تاريخ. Ni watu ambao tuna tarikhi ya watu ambao tuwaangalia na kuwaiga, lakini watoto wetu tuwalea kuwa kikubwa kabisa. Mwangalie mchezaji fulani wa mpira, ukinyoa vile utakuwa mzuri wewe. Umeona kijana kanyoa na kichwa kama basi, urabbi akitembea. Jana nimeona hapa Aisha amenyoa hapa, awacha katikati, Katikati pale kuna kama mtu apita hivi, ajiona huku ndio kuendelea kabisa, huyu ndio atarajiwa kesho, hadha sayuharrir al-Quds, kesho huyu ataharrir Quds, huyo ndio tumtarajia harir Quds. Almuhim, tuamke Waislamu, ya hali iliyoko si mzuri, kwa sababu wengi wetu tuna matatizo, wengi wetu, si sote, alhamdulillah, si wote, bali wengi wetu tuna matatizo. طيب، رابعا أن عقيدة التوحيد تخالف جميع الملل الكفرية من اليهود والنصارى والوثنيين والدهريين. عقيدة توحيد يخالف ملة zote za kikafiri, Uyahudi, Unasara, wenye kuabudu masanamu, wale wasioamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kama mnavyoita atheist. Wote hawa aqida ya tauhid ya wakhalifu. Khamisan, anna usata almuwahhidin la yukhalladuna fi an-nar, wanaofanya maasi katika watu wa tauhid hawatakaa milele motoni. Kwa hivyo ikiwa mtu wa tauhid hakai milele motoni, hili latupelekea sisi kukimbilia katika kuwa katika watu wa tauhid. ونسأل الله أن يجعلنا منهم يا رب. نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك. Kabla ya kuondoka, nachukua fursa hii kuwa leo ndio tufunga darsa na kesho nina safari insha Allah. Kuanzia kesho kutakuwa kuna darsa mpaka tutakaporudi insha Allah taala. Lakini ikhwa au wanafunzi ambao wako biidhnillah taala wataanzisha halaqat za kusomesha Qur'an. Kwa wale ambao waanza qaida itasomeshwa, na kwa wale wasoma tilawat al-Qur'an pia itasomeshwa, na kwa wale wanaotaka kuhifadhi pia waweza kuja angalau juzu moja au mbili akahifadhi mpaka tutakaporudi katika darsa kama kawaida. Astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'ahu. Assalamu alaykum.